Hizo zingine zima, hizo zingine zote zinawaka hapo. Ah, good. Thank you. We want to talk about the favor of God. Kibali cha Mungu katika maisha yetu. And I want to confirm to you that nyakati ambazo tunaishi, it is full of crisis. This life is full of crisis. Well, na kama hatutapokea kibali cha Mungu, utakuta kwamba life will become unbearable. Lakini tukipata kibali kutoka kwa Bwana, hata kama watu watalia, sisi ambao tuko na kibali tutaona ukuu wa Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu. That in whatever we shall do, hey, wow. That in whatever we shall do, it shall succeed. Itapita, itafaulu katika jina la Yesu. So kibali ni kitu ambacho hatujafanyia kazi. Hatujahesabiwa kukipokea. Inaitwa unmerited grace. Kitu ambacho hujagharimika ndio ukipokee. It is gift from God. Anaachilia kukubalika katika maisha yetu. Anaachilia kibali. Hatujapatia Mungu chochote atupe kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujafanyika pahali ama kufanya kuwa wazuri sana, lakini Mungu tu kwa neema zake anaachilia his favor upon our life. Maisha yetu inasonga mbele, tunapata ushindi, tunapata baraka. Unakuta kwamba kuna watu wanalia, lakini wewe Mungu amekuneemisha. Haleluya. Kuna watu wanafunga biashara, lakini yako bado inaendelea. This is called favor. Na leo tunaomba tupokee kibali katika jina la Yesu. Amen. Tupokee kibali cha Bwana in Jesus name. So the favor of God. Najua hata hii haina shida. Haya. So the favor of God, it empowers us to achieve what is impossible on our own. Kile ambacho hatuwezi sisi wenyewe, kibali kinatuwezesha. Anataka tuandamane pamoja. Hallelujah. It is receiving kindness that is beyond. Kupokea kindness kutoka kwa Mungu ambayo imepita kazi zetu. Hakuna kitu tunaweza fanyia Mungu atupe kibali, lakini kwa rehema zake anaachilia katika maisha yetu. Even if we are in crisis, the favor of God inatusaidia kuishi na kushindaniwa katika jina la Yesu. Ukisoma Luke chapter 1 verse 28, Luke chapter 1 verse 28 inaongea kuhusu Mariamu ambaye malaika alimtokea. Verse 28 inasema hivi: akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Kiingereza inasema, and the angel came to her and said, you are highly favored, the Lord is with you, blessed are you among women. Hallelujah. Maana Mariamu kwa nguvu zake ama uweza hangeweza kupata mtoto. Malaika amemtokea na amemwambia kwamba utapata mtoto kijana. Lakini anasema kwamba itakuwaje? Hatujakuwa na mume wangu kwa muda. Lakini Roho wa Bwana akamshukia na malaika akamwambia usiogope, Because you have received the favor of God. Hallelujah. Tutakapopokea kibali cha Mungu, kile ambacho kinaonekana impossible kwa macho kinakuwa possible katika jina la Yesu. The favor of God makes things to work it out, to work out in our life. Unaweza ona kwamba watu wanalia biashara biashara, lakini wewe ukiamka asubuhi kutokea hivi unakutana na muujiza wako, milango inafunguka. Haleluya! Macho hii yaweza ona kushindwa, lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yetu hatuwezi ona kushindwa. Haleluya! Hatuwezi ona shinda, hatuwezi ona njaa, hatuwezi imba wimbo wa uchumi because the favor of God is upon us. So it was impossible, ilikuwa gumu sana kwa macho ya Mariamu kuona kwamba atapata mtoto, lakini malaika akasema kibali cha Mungu, you are highly favored among many women. Bwana Yesu asifiwe sana. And today tunataka kutangaza we are highly favored before the Lord. Tumepokea kibali katika jina la Yesu. Tumekubalika mbele za Bwana. Hata kama watu watatudharau, hata kama watu watakuonea, the favor of God is upon us. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kibali kinafanya tusiteseke sana. Favor of God enables us not to struggle. Ukiwa na kibali, Baba Joy, you cannot struggle. Maana maisha yako imeingia kwa system ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba Mungu atumalizie kuteseka katika jina la Yesu. Kibali chake kiwe juu yetu. Haleluya. Kuna watu wanaamuka kila asubuhi kulia, Monday to Saturday to Sunday, kulia kila asubuhi kwa sababu ya vile life iko. Lakini naomba sisi leo Mungu atuonee rehema, tupokee kibali chake katika jina la Yesu. Hatutalia, hatutanungunika, maana tutakubalika kutoka kwetu na kuingia, tutakuwa wabarikiwa katika jina la Yesu. So today we are declaring the favor of God to come upon our life, kwamba kile ambacho tutagusa na mkono kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta kazi kwa siku nyingi. Nilikuwa naongea na mmoja akaniambia ametoresha copies kama 10, amepeleka maofisi kama 10. Ukitazama hivi unaona, ah, huyu mtu ana struggle. Ofisi 10 kupeleka makaratasi ni kazi. Unakuta kwamba kiatu inaisha ukitafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a crisis. Lakini Mungu anapoachilia kibali, ile kipindi cha kuteseka kinaisha, kipindi cha crisis kinafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Isaac, Genesis chapter 26, anaambiwa na Mungu 26 inasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Verse 2. Bwana akamtokea akasema, usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Isaka kusudi lake alikuwa arudi Misri, lakini Mungu akamwambia kaa hapa katika hii nchi niliyokuambia. Na hiyo nchi ambayo aliambiwa kae ilikuwa a foreign land, ilikuwa nchi ya ugeni, na Mungu anamwambia usiende kule, unajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni jema katika maisha yetu. Glory to God. Hata kama atatuambia wacha kufanya hivi, unafanya, ako na kusudi jema. Unajua kuna mtu anaweza ambiwa na Mungu kaa hapa, wacha kwenda huko unaenda, akatae kukaa, aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu anaambiwa na Mungu toka kwa watu wenu. Mwingine angeuliza ninaenda wapi? Lakini Abrahamu hakuuliza. So turudi hapa kwa Isaka. Usiende Misri, kaa katika hii nchi ya ugeni. Na nchi ya ugeni ujue una marafiki. Nchi ya ugeni hakuna watu mnajuana, hauna shamba, hauna mali. Akakaa huko, Mungu akamsaidia akawa na shamba nchi ya ugeni. And the Bible says kulikuwa na njaa. There was famine. But Isaac, the Bible says, he planted.
Akapanda kama wakulima wengine. Sema amen. Akapanda kama wakulima wengine, si kwamba ni yeye peke yake. Na kwa sababu kulikuwa na njaa, mtu angejiuliza, kweli nikipanda nitavuna aje? How will I harvest? And the season is dry. Lakini kwa sababu Mungu alimwamuru, akatii sauti yake, Mungu akaachilia kibali katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 3, verse 3, technician. Stay in this land for a while and I will be with you. Kuna watu husikia sauti ya Mungu lakini wanashindwa kuitii. Kwa nini Mungu anaambia Isaka, kaa kwa hii nchi kidogo, tulia tulia, niko na mpango mwema na wewe. Hallelujah. When God tells you he is with you, surely he is with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema ako na wewe, ako na wewe. Stay in this land for a while, and I will be with you, and I will bless you, for you and your descendant. I will give you all this land, and I will confirm the oath I swore to your father Abraham. Verse 4. Or you go to verse, where is it? Verse 11. Verse 11. Basi akawaamuru Abimeleki watu wote akisema, amguzaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. So huyo ni mfalme wa Gera, akasema Isaka asiguzwe wala mkewe. Verse 12. Isaka akapanda mbegu. Isaac planted crops in that land. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakosa kufanya kile ambacho tunafaa kufanya katika majira ambayo tuko ndani yake. Haleluya. Isaka akapanda kama wakulima wengine. And the same year, not next year, the same year, he harvested 100-fold because the Lord blessed him. Bwana Yesu asifiwe. This is the favor of God. Kwamba wengine hawaoni kusudi la kupanda. Wengine wanalia kuna njaa. Na ni kama vile kulivyo saa hii, watu wanalia shilingi. Amen. Lakini kuna sauti ya Mungu kukuhusu. Haleluya. Kuna sauti ya Mungu wewe kukuhusu. You are not of the world. Kuna sauti ya mbingu inasema kitu. Hata kama uchumi utakaaje, what is God saying about me? Amen. Mungu anasema nini kunihusu? Akaambia Isaka, kaa hapa nchi ya ugeni. Isaka naye akapanda kama wakulima wengine. Na mwaka huo huo akavuna mara 100. Haleluya. Mara 100 ni kumaanisha kwamba there was no loss. Glory to God. Sijui nani alifanya hesabu, lakini 100% is 100% return profit. Akapata mara 100 because the Lord blessed him. He carried the favor of God. Hata kama alikuwa nchi ya ugeni. Wapendwa, haijalishi tutaenda wapi, hata pahali popote tutaenda, we carry the favor of God. Sema amen. I am a carrier of the favor of God. Popote nitaenenda, chochote nitafanya, lazima kitafaulu. Si utangaze pamoja na mimi katika jina la Yesu. Hata kama nitaenda kule kunaitwa Mandera ama Wajir ama kule ambako kumekauka, kile ambacho nitafanya because the Lord has blessed me, lazima kitafaulu. Kibali chake kiko juu yangu. Hallelujah. So favor will cause supernatural increase in our life. Itafanya kuwe na ongezeko.
Katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho ukiongea lazima kuwe na manifestation katika ulimwengu wa kawaida. Ah, glory to God. Favor will bring increase. Maana Isaka alipanda mara 100 akavuna. There was increase in that land. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kama jirani yako hasemi amen, muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Akikosa kusema amen tena umwambie asimame. Katika jina la Yesu. In the book of Psalms chapter 5 verse 12 inasema hivi, chapter 5 verse 12, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. The English version, for thou, O Lord, will bless the righteous. For surely, O Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. Ah, this is powerful. Kwa sababu Mungu hubariki mwenye haki, anamzingira na kibali kama ngao. Glory to God. Kwa hivyo kibali ni kama ngao, kinakuzingira all over your life. Ah, hallelujah. Everything around me is favored. Glory to God. Nimezingirwa kama ngao. Ni kumaanisha nikiwa na kibali siwezi guzwa, kwa sababu ngao ina act kama protection. Bwana Yesu asifiwe. That's why mfalme wa Gera anasema Abimelech, mtu yeyote asiguze Isaka. Glory to God. Because he knew he has the favor. When you have the favor, you are surrounded as a shield. Ah, glory to God. Shetani akirusha mishale hawezi kukupata because you are favored in Jesus' mighty name. Hallelujah. The favor of God will make us to win battles. Battles are won kwa sababu ya kibali cha Bwana. Vita zingine ambazo hatupigani, Mungu anatushindania tu. Vita zingine waniwaambia wapendwa, hata hatujuangi zikikuja. Mungu already ashadiru nazo. Glory to God. Zile ambazo unaona na macho ni kidogo sana. Kuna zingine huoni, Mungu already alitatua. God already fought for you because we carry his favor. Anatupigania. Lazima Mungu atetee mtumishi wake. Lazima Mungu aangalie mtumishi wake. Hawezi achilia kibali juu yako na akuachilie. Lazima akulinde. Lazima akupiganie vita. If you are carrier of God's favor, there are battles you will not fight. Sema amen. Kuna vita hautapigana nazo. Wengine wakipigana, wewe kwa sababu kuna kibali, Bwana anakupea ushindi. Unaamka asubuhi kuona matendo ya Bwana katika jina la Yesu. I want us to go to the book of Genesis chapter 45. Genesis chapter 45. Wakati wana wa Israeli ama familia ya Yusufu ilipoingia Egypt, na Yusufu akaita familia yao, baba, mama, watoto wao. The Bible says they were 70 in Egypt. 70 of them. Mfalme anatengeneza pahali watakaa, maana kulikuwa na njaa, kulikuwa wakati ambako kunaachiliwa locust zinamaliza kila kitu, kulikuwa na hailstorm zinaachiliwa, kulikuwa na vita. Na Farao anachagua pahali pa Yusufu na familia yao kukaa. Lakini hapo ambapo walichagua paliitwa Goshen. Bwana Yesu asifiwe. Paliitwa Goshen. Genesis chapter 45 verse 10. Nawe, huyu ni Farao anaambia Yusufu, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko. Wana wa Mungu wakawekwa Gosheni. Nataka tuone kitu hapa. Maana Farao ni kama tu pahali tu aliwatafutia, lakini Mungu Na hii familia ya Yusufu. Now, when you read Exodus chapter 8, Exodus chapter 8 verse 21, inaongea kuhusu Gosheni. Inasema au kwamba, verse 21, au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na mainzi na nchi ambayo iko juu yake. Verse 22, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Ah, glory to God. Kulikuwa na Goshen imewekwa watu wa Mungu. Egypt kulikuwa kunaletwa mainzi, houseflies, zinajaa zinakula kila kitu, lakini wana wa Mungu wamewekwa Goshen. Nataka uangalie hapa Goshen kulikuwa kumetulia, lakini nje kumejaa mainzi. Haleluya. Mambo matatu ambayo ilifanyika Goshen. Number one is protection. Mungu alilinda familia ya Yusufu kutokana na mapigo iliyokuwa katika nchi ya Misri. Protection. Number two, there was preservation in Goshen. Mungu alihifadhi watu wake. Ah, glory to God. The Bible says Goshen was productive. Ilikuwa fertile, ilikuwa green compared na Egypt. Na ujue huu ni mji ambao uko ndani ya Misri, lakini ndani yake, maana ni watu wamepewa kibali, kuna green na hakuna mainzi kama kule nje. That is how God does to his people. Kwamba unakuta kwamba familia yako iko na amani, inakula, inafanya kila kitu. Wengine wakilia, you are preserved, you are protected. Sema amen. Na jambo la tatu ambalo lilikuwa Goshen is provision. God provided for his people. Watu hawa hawakuona njaa. Kulikuwa na njaa Misri, lakini Gosheni watu wa Mungu walikula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na njaa kwingine, lakini kwako hakutakuwa na njaa because you have the favor of God. Ah, somebody say amen. Wengine watalia, lakini wewe kwako utakuwa covered, utakuwa protected, utakuwa preserved because you have the favor of God. So Joseph and his family stayed in Goshen, a place set apart for God's people. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba hata wakati mambo inaenda kuharibika, uchumi na kila kitu, sisi Mungu atatulinda. Hata wakati Ebola itasemekana, sisi tutalindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana we carry the favor of God. We carry his favor. Glory to God. Favor will act to us as a shield. Itatulinda kutokana na magonjwa katika jina la Yesu. Exodus 9 verse 25. 9:25 inasema hivi: na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Lakini nchi ya Gosheni peke yake waliokaa wana wa Israeli haikuwa na mvua ya mawe. Ah, glory to God. Mvua ya mawe ikavunja miti, ikavunja manyumba ya Misri, lakini only in Goshen the people are protected. Bwana Yesu asifiwe sana. When the Lord is together with us and his favor is with us, hata kama kutakuwa na uharibifu kule nje, familia zetu zitalindwa, watoto wetu watalindwa, wazazi wetu watalindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So I want to give you some 3 points here. One, favor causes influence. Nataka point tatu alafu tumalize. Kibali kinafanya uvurute, unavuruta watu. Unafanya watu wakufuatilie. Watu wanakufuatilia. Mimi nimekuwa na rafiki ambaye is rejected katika familia. Kukataliwa.
Kuna watu ukataliwa mpaka na wazazi. Na unasikia mtu akisema niko na 10 years sijaona mzazi wangu. 10 years. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna rejection. Unakuta hata kazini. Kuna mtu alinipigia actually last week nikiwa hapa kanisani Thursday. Ananiambia, "Pastor, pray with me. Nimeajiriwa ndio. Lakini mdosi hataki kuniona. Kama ni chakula watu wanapewa, anapewa watu wote, mimi hanipei. Kama kuna token watu wanaongezwa, anaongezea watu wengine, mimi haniongezei." That is rejection. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, pale kazini Baba Joy. Mdosi anafanyia wale wengine, anakuacha. Lakini tukipokea kibali, semeni amen. When we receive his favor, he will cause men to come to us in Jesus' name. There will be influence in our life. I want us to read Second Samuel verse 9. Second Samuel verse 9. Second Samuel verse 9. Fungua hapo kwa haraka. Inasema hivi: Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Verse 2. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Akasema basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Verse 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli? Favor causes influence. Haya, verse 3. Mfalme anauliza tena, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha miguu. Verse 4. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika mji wa Lodebari. Verse 6. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri kule Lodebari. Basi aliyeitwa Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Haleluya. Mefibosheth. Mefibosheth ni mtu ambaye alikuwa kule ndani kabisa, amekataliwa. Wasomi huwa wanasema kwamba Lodebar was a far place, ni mbali hata kuliko Hispania. Robert, bali amefichwa huko, amesahaulika. Lakini mfalme anauliza mara ya kwanza, ni nani amebaki kwa nyumba ya Sauli nimtendee mema? Anauliza mara ya pili, hakuna mtu yeyote. Glory to God. Wapendwa, hata kama unaona kama umesahau, umesahaulika, kibali cha Mungu kiko juu yako. Mefibosheth alipata kibali cha Bwana. Mfalme akaagiza atolewe huko. Bring him to the palace. Aletwe kwa ikulu, aletwe State House. Na imesemekana kwamba alikuwa kilema. He was a son of Jonathan. Na kwa sababu ya uhusiano wa Daudi na Jonathani, Daudi anauliza ni nani amebaki? Kwa sababu ya ile agano ya uhusiano ambao walikuwa na Jonathan, akatokea Mefibosheth ambaye alikuwa kilema kwenye miguu yake, akaletwa ikulu, akaenda kwa meza ya mfalme, wakakula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Favor will bring or cause influence. People are moved to help you. Watu wanasukumwa kukusaidia. Say amen. Na hapa ndipo tunapata destiny helpers. Mtu anatoka tu popote, anasema nataka kukutana na fulani. I want to find this man. I want to see that sister. Destiny helpers wanavurutwa na kibali. Mtu kutoka nowhere Anasema, Lilian, nataka nikuwekee biashara. Mimi sikujui, lakini Mungu ananisukuma nifanye hivyo. Influence. Favor causes influence. Number 2, favor causes divine acceptance. Kukubalika. Favor causes divine acceptance. Si kukataliwa, kukubalika. Pale unafanyia kazi unakubalika mbele ya mdosi na mbele ya wafanyikazi. Watoto wako wakienda shule wanakubalika na walimu, wanakubalika na watoto wengine. Glory to God. Ukifikiria kujaza visa inaenda haraka. Visa, passport haraka. Kwa sababu kibali kinaleta kukubalika. Genesis chapter 39. Genesis chapter 39 verse 1 to 5 inasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akinda wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Verse 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, and the Lord was with Joseph, and he was prosperous man, and he was in the house of the master, the Egyptian. Verse 3. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did. Verse 5. Joseph, verse 4, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned. Akaingia nyumba ya Potiphar Misri, akafanyika kiongozi, akafanyika mtu wa kuangalia mali ya yule tajiri. Favor causes divine acceptance, kukubalika. Kuja Yusufu, kaa kwangu, angalia hii mali yote, ni wewe utailinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Bwana aachilie kibali siku ya leo, tuweze kukubalika katika jina la Yesu. Tukiingia pahali hakuna mtu wa kutupinga ama kutuangalia vibaya, because we have the favor of God. Mungu atuvalishe kibali katika jina la Yesu. Yusufu akakubalika katika nyumba ya Potiphar, na Biblia inasema kwamba he found favor before Potiphar, akapokea kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kukubalika katika jina la Yesu. Nataka kukubalika mimi. Amen. Nataka kukubalika. Kibali kikiwa Bwana, hakuna upingamizi. Unaenda vizuri. Hata pale biashara mama Jimmy, customer wanatoka kona zote zitokaza upepo. Hallelujah. Divine acceptance. Na tusipuuze kibali. It comes from God. Si mwanadamu hupeana. Even promotion. The Bible says it does not come from east or west. From God. Favor brings promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. So, nakumbuka kuna baba mmoja alikuwa na ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe 5 wa maziwa. Na akasema kwamba ahamie kijiji fulani. Akahama na akajenga. Lakini siku moja akienda kulisha ng'ombe, kwa sababu hakujua maeneo yale, ng'ombe zikaanguka kwa shimo. Huyu ni mzee ambaye alikuwa anapatia maziwa watu wa kijiji. Anapelekea kila kijiji. Ile kibuyu unakujaga nayo Baba Guge, kila familia. Maziwa. Ziwa. Ziwa. Lakini wakati ng'ombe zilianguka, akasema wacha niende kwa wale ambao huwa ninasaidia. Wakuja wanisaidie? Wanisaidie. Ole wake, hakuna mtu alitokea. Watu ambao umelisha kwa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawatakusaidia. Alikuwa anasaidia watu na maziwa. Lakini ng'ombe zilipoanguka kwa shimo, walikuwa wanaangaliana. Na wengine wanafurahia zikufe wafanane. Waka hivyo, uniambie nani angewapatia maziwa? Kama kibali kinatoka kwa Mungu, wapenda tungekuwa tumeangamia. Amen. Kama ni watu tunatafuta kibali kwao, hatungeiwa ikipata.
Sababu watu watakulipisha. Watakwambia nunua hii kibali pesa hii. Watatukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watu hupeana kibali, hatungepata. Lakini kwa sababu ni Mungu. Haleluya. Hakuna mtu alitokea wa kusaidia. Wakati Yusufu ametaka kuuzwa na brother zake, na wakajaribu kumrusha kwa shimo, wakajaribu kumuua. Pale mwisho katika kitabu cha Genesis 48 hapo inasema, walipokuwa wameketi kwa meza, Yusufu akawaangalia, akawaambia, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watatukusudia mabaya. Walikusudia ng'ombe zake zikae kwa shimo. Watu ambao umesaidia miaka mingi. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu ni imara katika maisha yetu, akitupea kibali, either people like it or not, tumekubalika. Semeni amen. So unless God command people, unless God touch people, unless God uses people, hakuna mtu anaweza kukusaidia January to December. Hata wale huwa tunaomba chumvi hapo neighbor, hawezi kukusaidia January to December unless God command. Mungu anaambia Elijah aje, go to Zarephath, I have commanded a widow to feed you. Nimeamuru. Unless Mungu aamuru mtu awe msaada, ni ngumu sana mtu ajiambie akusaidie. Unless God command. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kuna mtu jirani unajua ana shida, unless Mungu akucommand wewe kutoa hiyo unga yako umpe, nami ni ngumu. Unless Mungu akuguze useme, hey, kuna jirani yangu hapa, shika hii kafagara. Situkubali Mungu atutumie katika jina la Yesu. Number 3, favor give us access. Hii ni ya mwisho, alafu tuombe. Favor give us access. Access ni kupenya, kuingia, kufaulu ama kupenya pahali. Access ni kuingia pahali ambako huwezi ingia in normal basis, huwezi. Lakini ukiwa na kibali unapenya hata kwa maofisi kubwa kubwa. If you have favor you access. Lakini kama huna kibali unakataliwa kwa mlango. Unaambiwa na nani amekutuma? Jina yako ni nani? Unasema mimi ni Violet Bigirimana. Unatafutiwa. Unatafutiwa wewe umetoka wapi? Nani amekufikisha hapa? Lakini when you have favor you access. Unaingia, unapenya kila mlango katika jina la Yesu. Esther chapter 2, very fast. Esther chapter 2 verse 17. Nasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Esther akakubalika, akaingia kwa mfalme, akafanyika malkia. Favor will give us access. Glory to God. Hata pahali pamewekwa kizuizi, tukiwa na kibali tutapenya, tutaingia katika jina la Yesu. When you connect Esther chapter 5 verse 3, inasema kwamba ikawa mfalme alipomwona Esther amesimama uani, akapata kibali machoni pake, naye akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Na utapewa hata nusu ya mfalme. Esther akaingia kwa mfalme, akapata access, maana kibali kilikuwa juu yake. Hallelujah. May the Lord give us favor today so that we be able to access kule ambako watu hawaingiangi, sisi tutaingia kwa sababu tuko na kibali. Hallelujah. Maofisi ambao watu huzuiliwa, tukiwa na kibali tutaingia katika jina la Yesu. We are not supposed to kufanya zile kazi ambazo ni casual.
Ati kwamba mimi ni wa kazi ile kidogo kidogo. Hapana. Hata hizi makubwa makubwa ni yetu. Semeni amen. Hata mimi ni wa usafi tu. Mimi ni wa kufungulia mtu kwa mlango. Robert, mimi ndiye bawabu. Hapana. Sisi wa hizo kazi dogo dogo, hata hizo kubwa ni zetu katika jina la Yesu. Asisemi dogo ni baya, lakini level ingine hiyo tuingie, tupokee kibali, tutamani level ingine katika jina la Yesu. So those are points to note about favor. Kule ambako kumefungika, kibali hufungua. Milango iliyofungwa, kibali hufungulisha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu atapata opportunity, lakini hawezi kutaja jina yako. Anajua tu siko kazi. Wewe sikia hapa, namaliza. Unaenda pahali kuna opportunity, already. Na unajua tu siko kazi, lakini hutaki kutaja jina yangu katika hiyo place ambayo kuna opportunities. Na hivyo ndivyo watu wako. Unakuta mtu anaweza kuajiri watu wengi, lakini jina yako hawezi itaja. Na anajua umestruggle. Anajua hauko kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiwa na kibali kitatutetea katika jina la Yesu. Kitafungua milango ambayo haiwezi funguliwa na mtu. Mtu akitutazama hivi, badala atudharau, anatupenda. Anatukaribisha kwake. Tunapenya kwa sababu tuko na kibali katika jina la Yesu. So the favor of God, it means that God goes ahead of us. It means that God speaks for us. Hata in the room of opportunity, our name shall be mentioned in Jesus' name. Pahali kuna nafasi za kazi, nafasi za kuinuliwa, nafasi za promotion, may our name be mentioned. Sema amen. May my name be mentioned in that room of opportunities, in that room of favor, in that room of progress and promotion. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. We want to declare the favor of God. Mateso yote ifike mwisho. Any struggling in your life, kuna mambo unataka Mungu akufanyie. Today we are receiving his favor. The Lord will give us speed. Kutakuwa na speed ya ajabu, speed ya kipekee. Mambo yetu itafanikiwa, hali zetu zitafanikiwa. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, ninapokea kibali chako siku ya leo. Ninapokea kukubalika, ninapokea kupenya, ninapokea kuinuliwa, ninapokea promotion yangu leo. The favor of God is upon me. The favor of God is upon me. Upon me. No one can reject me. No one can reject me. Declare that in Jesus' name. The favor of God is on me. I cannot be rejected. I cannot be rejected. I cannot be rejected. I cannot be avoided. I am too much favored. I am highly favored. I am highly favored. I declare from today, the favor of God will give me acceptance. The favor of God will give me access. The favor of God will open doors for me. The favor of God will remove obstacle on my way. The favor of God itaondoa ugumu, itaondoa uzito. Kibali cha Bwana kitanishindania. Kibali cha Bwana kitaniongoza. Kibali cha Bwana kitanilinda. Kibali cha Bwana kitanihifadhi. Mungu alivyohifadhi wana wa Israeli, alivyohifadhi Yusufu, alivyohifadhi wana wa Mungu, hata leo atakuhifadhi, atakuhifadhi, atakuhifadhi. Receive the favor of God. Receive the favor of God upon your life, in your business. Pokea kibali, pokea kukubalika, pokea wateja katika jina la Yesu. Kwa biashara yako pokea wateja. Hii wiki uone mkono wa Bwana. Hii wiki ukapokee kibali. Hii wiki ukaona utofauti. Hii wiki ukaona ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. We receive the favor. We receive the favor. We receive the favor. In the mighty name of Jesus. Rekasharababuzaya. Tunapokea kibali, tunapokea kibali. Majina yetu yatajwe katika nafasi za kazi. Majina yetu yatajwe katika milango za Ulaya, milango ya kwenda ng'ambo. Majina yetu yatajwe, milango ya kazi kubwa kubwa, majina yetu itajwe. Rika shendereba repa kataya. Tumekataa.
Kukataliwa, tumekataa kuonewa, tumekataa kudharauliwa na vile tuko na kule tumetoka na vile tumevaa. Leo Bwana, tuvalishe kibali, tuvalishe nguo ingine, nguo ya kibali, vazi la kibali, vazi la kibali. Varisha wazee, varisha wamama, varisha vijana vazi la kibali. Hata watoto wetu wakiwa shule wavarishe vazi la kukubalika mbele ya walimu, mbele ya viongozi, katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh Lord, we thank you. Lord, we give you praise. Lord, we thank you. Inua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Najua kila mmoja anahitaji kibali cha Bwana kwa njia moja ama nyingine. Just lift up your hand as we pray together. You need the favor of God. Huwezi sema huhitaji. So kila mmoja inua tu mkono wako. You believe God. Sio mimi nasema, Mungu anasema kwamba utapokea kibali. Utapokea kibali chake. You shall receive his favor. Just lift up your hand as we pray together. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante mchana wa leo. Twaliinua jina lako. Mchana huu twajipeana kwako na umetunenea kuhusu kibali. Tunajua kwamba kibali chatoka kwako, na kwa sababu sisi ni wana wako, wacha tukakipokee leo. Wacha wapendwa hao wakakipokee katika jina la Yesu. Kibali kikikuja kwa maisha yetu, hatutateseka, hatutaonewa, hatuta struggle. Ninatangaza kwa wapendwa hawa, kustruggle kufike mwisho, kuteseka kufike mwisho, kuhangaika kufike mwisho. In the mighty name of Jesus, receive the favor of God katika kazi ya mikono yako. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kukubalika katika jina la Yesu. Mbele ya wale wamekuajiri, mbele ya wafanyikazi, pokea kibali in the name of Jesus. Hata kama hauko kazi, kibali cha Bwana kiko juu yako. Milango itafunguka, milango ya kazi itafunguka, utaona ukuu wa Bwana katika jina la Yesu. Lord, I declare divine acceptance upon every member. Divine acceptance, divine acceptance katika jina la Yesu. Huo mlango unataka ufunguke wa kwenda ng'ambo, ufunguke sasa katika jina la Yesu. Hiyo biashara ambayo uko nayo na umekuwa ukistruggle na wateja, umekuwa ukistruggle to make profit, right now receive the favor, right now receive the favor, right now receive the favor in the mighty name of Jesus. Baba, tunasema ni asante. Twapokea kibali na ushindi katika maisha yetu. Hatutalia shida, hatutalia kuonewa. We have now the favor of God. Na kibali kikuja juu yetu, hata madeni inaisha katika jina la Yesu. May every debt be removed in our lives in Jesus name. Madeni yote ishe katika jina la Yesu. Lord, we thank you, we honor you. In Jesus name we pray and believe. In Jesus name we pray and believe. Pigieni Bwana makofi mazuri katika jina.